Be your needs.
Wana wa Israeli walipokuwa wanataka kutoka Misri kwenda Kanaani, Musa alichohakikisha ni kwamba Mungu ndio hitaji letu la kwanza.
When the Israelites, what Moses made sure, God is our first need.
Bwana anamwambia Musa, na waruhusu muende, lakini mimi sitaenda na ninyi.
God is telling Moses, I'm allowing you to go, but I shall not go with you.
Alikubali.
Did he agree?
Akamwambiaje?
What did he say?
Uso wako
If your presence
usipoenda pamoja na sisi hatutoki hapa.
shall not go with us, we shall not get out of here.
Hebu jiulize, kama Mungu angekuwa hajaenda nao na wana njaa jangwani, maana ingeshuka namna gani?
Ask yourself, if God did not go with them, what would happen to them?
Jaribu kufikiria kama Mungu angekuwa hajaenda nao,
Try to think, if God did not go with them,
ile bahari ya Shamu ingegawanywa na nani?
how would the Red Sea be parted?
So Moses becomes sensitive spiritually.
Kwa hiyo Musa alikuwa makini kwenye ulimwengu wa roho na akasema, Mungu,
And he said, God, before everything, you are our need.
kabla ya kitu chochote, wewe ni hitaji letu.
So kuna watu hawataki kwenda na Mungu, njiani wakikwama ndo wanamuita Mungu.
There are people that do not want to walk with God, but on the way, when they're stagnant, they want to call upon God.
Mungu anakaribishwa mwanzo. Hata Biblia inaanza na andiko la kwanza, Mwanzo 1:1.
God.
Hapo mwanzo Mungu. Musa alihakikisha kabla ya kutoka kwenda popote, Mungu ni hitaji lao la kwanza.
Of children, God. Moses made sure that before they went anywhere, God is their first need.
Na Mungu akawa anawakaushia.
And God was just silent to them.
Anasema mimi siwezi kwenda na ninyi, maana ninyi mna shingo ngumu.
He said, I cannot go with you,
Anasema sasa wewe ndio unatufaa.
for you have a hard neck. And he says, you're the one that is good for us.
Wewe ndio unaweza kwenda na sisi.
You are able to go with us.
Ukitupa malaika hawana huruma.
If you give us angels, they have no compassion.
Anasema uso wako usitutoe hapa kama hautaenda na sisi.
Your presence should not take out here if you shall not go with us.
The first way to value God is to make your basic need. The first basic need.
Njia ya kwanza ya kumpa Mungu thamani ni kumfanya hitaji lako la kwanza.
Sijui kama unajua, una sababu ya kuishi.
I don't know if you know. You don't have a reason to live.
Pumzi sio ya thamani kwako kama Mungu sio wa thamani.
A breath is not valuable if God is not valuable to you.
Wanasema mtumishi, unamaanisha nini?
They say, Father, what do you mean?
Maana unaendelea kujiongezea penalty.
You need to add penalty to yourself.
Unaishi kweli, lakini Mungu sio wa thamani kwako.
You live truly, but God is not valuable to you.
Unaendelea kujiongezea adhabu.
You keep on adding the penalties.
Yanaandikwa tu huko mbinguni matokonyiko yote ya kwako yanakungoja ufe, na matendo uyatendayo yanakungoja ufe.
They're written in heaven, all the things that you've done. They're waiting for you to die. And the works that you do, they're waiting for you to die.
Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa na hata milele, maana matendo yao yanafuatana.
Blessed are those that die in the Lord.
Kadhalika ole wa wafu wafao katika shetani, asema Bwana,
Woe unto those that die in Satan, says the Lord, because their works are following them.
maana matendo yao yanafuatana nayo. Kwa hiyo utagundua kuishi kama Mungu sio kitu cha thamani, unaendelea kuchochea moto wa jehanamu
Now you'll understand that living, if God is not valuable, you're going to fuel the hellfire
juu ya maisha yako.
upon your life.
Listen to me.
Nisikilize.
Ni jambo la ajabu sana.
It is a very strange thing
Musa anamwambia Mungu, uso wako usipoenda na sisi, sisi hatutoki hapa.
that Moses is telling God, if your presence do not go with us, we shall not get out of here.
Usituambie habari ya kwenda na malaika.
Don't tell us to go with the angels.
Wewe ndio hitaji letu.
You are our need.
Tunakujua wewe kuliko malaika wako.
We know you than your angels.
Musa alikabana na Mungu mpaka Mungu akamwambia, sasa nimekuelewa, nitaenda na wewe.
Moses struggled with God until God said, now I understand. I shall go with you. God said, I will go.
Musa aliposikia Mungu anaenda na yeye akasema sasa tunaweza kunyanyua miguu. Wakaanza kwenda pamoja na Bwana.
They started to walk with the Lord.
Cha kwanza wakutana na bahari ya Shamu, lakini Bwana yuko katikati yao.
The first thing, they met the Red Sea. But the Lord was among them.
Bahari iligawanyika, waligawanyika.
Was the sea parted or not?
Walipita, hawakupita.
Did they pass or not?
Wanaenda namna wakutana na jangwa
They walk and they meet the wilderness and the hills of Seir.
na milima Seiri iliwazuia kwenda.
Was it not stopping them to go?
Waliendelea na safari hawakuendelea.
Did they continue the journey or not?
God will be valuable in your life if you made him your first need.
Mungu atakuwa wa thamani kwako kama ukimfanya kuwa hitaji lako la kwanza.
Unga mkono namna hii. More than money, more than fame, more than anything.
Zaidi ya pesa, zaidi ya umaarufu, zaidi ya kitu chochote.
You say, God, I need you.
Unasema, Mungu, ninakuhitaji wewe.
Yesu akawaambia watu, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
Jesus told the people, seek first the kingdom of God and its righteousness.
Nataka ushike neno kwanza.
I want you to catch the word first.
Kabla ya ndoa, ufalme wake kwanza.
Before the marriage, his kingdom first.
Kabla ya pesa, ufalme wake kwanza.
Before money, his kingdom first.
Ukiona kuna chochote ambacho umekifanya cha thamani kuliko Mungu,
When you see you've done anything valuable more than God,
wakati huu utakutesa mno.
this time you're going to suffer.
Ubaya ni kwamba na wakati ujao,
The bad thing, even the coming times, will also make you suffer.
utakutesa mno. Maana wakati huu ni wakati wa kudhihirishwa kwa wana wa Mungu.
Because this is the time where the children of God are being confirmed.
Manifestations of the sons of God.
The kudhihirishwa kwa wana wa Mungu.
The time we have right now and the time to come is a time for manifestations of the sons of God
Muda ambao tunao sasa na inaokuja ni nyakati ya kudhihirishwa kwa wana wa Mungu kwenye kila upande, kwenye eneo la siasa, kwenye eneo la kijamii, kwenye eneo la kifedha, kiroho.
in every angle. Political, social, economical, spiritual, who will be manifested?
Nani atadhihirishwa?
The time of sons of man.
Ni muda wa wana wa Mungu.
Wakaenda jangwani, viatu vyao havikuchakaa.
They went into the wilderness and their shoes did not get weary.
Kai! Yaani jaribu kuangalia watu wametembea jangwani miaka mingapi,
Now try to think, these people walked in the wilderness for how many years?
wala soli za viatu vyao, halo, havikuchakaa, wala nguo zao.
Even the soles of their shoes did not get weary. Even their clothes.
Jangwani kulikuwa hamna supermarket.
In the wilderness, there was no supermarket.
Jangwani hakuna nguo, nani, soko la nguo.
In the wilderness, there is no market for clothes.
Wakatembea miaka 40 katikati ya jangwa,
They walked for 40 years in the wilderness.
wala soli zao hazikuchakaa.
Even their souls did not get weary.
You know why I'm saying this?
Unajua kwa nini nasema hivyo?
If you make God your first need, your needs become irrelevant.
Kama ukimfanya Mungu hitaji lako la kwanza, mahitaji yako yanakuwa hayana maana tena.
Wangapi wanasema namtaka Bwana?
How many people are saying they want the Lord?
Sema namtaka Bwana.
Say, I want the Lord.
Nitahakikisha kabla hujatoka hapa hilo eneo umemaster.
I'll make sure before you leave here, you have mastered this area.
Na nakuhakikishia kuna vitu ulilia ukimuomba Mungu
And I want to assure you, there are things that you cried praying to Him.
vitajipa vyenyewe.
They shall be answered by themselves.
Kuna vitu ulifunga ukaomba, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki.
There are things that you fasted and prayed. I want this and that.
Hey, you will wonder when God is your first need,
Utashangaa kwamba ikiwa Mungu ni hitaji lako la kwanza, mahitaji yako yanakuwa hayana maana tena.
your needs become irrelevant. He cover all.
Anaweza kuyafunika yote.
Viatu vinaweza visichakae,
The soles of your shoes may not get weary.
nguo zinaweza zisiishe, mana unaweza ukaila hadi ukachoka.
The clothes cannot finish. You can eat manna until you get weary.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haya nikufundishayo ni kwa ajili yako
What I teach is for you
na kwa ajili ya watoto wako wajao, kwa ajili ya wakati ujao,
and for your future children. For the next coming time
na wakati ulionao sasa.
and the current time that you're facing.
Ukidaka haya, wakati huu utatamba, na wakati ujao utatamba.
If you catch this, in this current time, you're going to be joyful. In the next time, you're also going to be safe.
Musa alikuwa tayari achelewe kwenda, na hata hivyo anachelewa wapi wakati ramani anayo Mungu mwenyewe?
Moses was ready to delay to go. And where is he delaying? Well, the map has God himself.
Kuna watu wanaona wanachelewa wala hawajui wanapoenda.
There are people that always see that they're delayed, but they don't know where they're going.
I'm delayed.
Nimechelewa.
Madam, do you know where you are going?
Dada, unajua unapoelekea?
It is not a delay if you don't know where you're going. It's a spiritual madness.
Hiyo ni ukichaa wa kiroho.
I'm delaying.
Nimechelewa.
How old are you? I'm 27 years old. I'm delayed.
Una miaka mingapi? Nimechelewa na miaka 27.
I'm 29 years old. Man of God, I'm delayed.
Nimechelewa mtumishi wa Mungu na miaka 29.
Where do you go?
Unaenda wapi?
Sielewi hata maisha yangu, but I'm delayed.
I don't even know my life, lakini nimechelewa.
Wakaenda pamoja na Bwana.
They went together with the Lord.
Kalibohosi kabahatas. Nguo zao hazikuisha.
Their clothes did not get weary.
Bwana akikufunika, oh my God,
If God covers you, Mungu wangu,
mahitaji ulionayo hakika yake si kitu tena.
all the needs that you have, surely they are no longer valid.
Mungu anajua kuvisha watu kuliko majani ya kondeni.
God can know how to feed people more than the grass of the fields.
Mungu anajua kulisha watu kuliko Suleimani alivyokuwa analishwa.
God knows how to feed people more than how he fed Solomon.
Lakini ni wale watu waliosema,
But are the people that he said,
I need you first more than my needs.
ninakuhitaji wewe kwanza zaidi ya hitaji yangu.
Ina gharama, lakini inalipa.
It has a price, but it pays.